Namatutwe oye!
Huu ni mkutano baina ya mkuu wa wilaya ya Masasi na wazazi waliopo katika kata ya Chingulungulu, halmashauri ya wilaya ya Masasi. Lengo ni kuzindua rasmi tukio la kutiana saini wazazi na mkuu wa wilaya katika kuhakikisha wanakwenda kusimamia changamoto zinazokwamisha elimu. Na hapa moja ya changamoto kubwa iliyojitokeza ni pamoja na wazazi kuwashawishi watoto wao kutofanya vizuri katika mitihani yao hasa ya kumaliza elimu ya msingi. Mkuu wa wilaya ya Masasi akatoa maagizo hayo.
Wazazi kuwashawishi watoto wao kufanya vibaya katika mitihani ya darasa, utafiti umeonyesha. Kwa hiyo nimekuja kuwahamasisha tuingie mkataba, tupunguze hizi dosari. Na wale ambao watoto wao walisha ripoti lakini sasa hivi waendi shuleni, kwenye mkataba huu kusimamia mahudhurio na vitu gani. Hiyo operation tunakuja nayo mwezi wa 9. Bahati nzuri mmekuja na wazazi wenu wameingia mkataba. Kuna maeneo ambao ninyi mkicheza mtasababisha wazazi wenu ni wapeleke gereza la Namajani pale. Kwa hiyo someni kwa bidii, hudhurieni madarasani. Kama baba yako anasema usifaulu, mimi sina nani, toa taarifa kwa walimu, toa taarifa kwa mtendaji. Someni.
Kwa mujibu wa vikao vilivyokaa katika halmashauri ya wilaya ya Masasi, mikataba hii sasa inakwenda kutekeleza kuanzia kipindi hiki ambacho wanafunzi hao wanakwenda kufanya mitihani yao ya kumaliza darasa la saba. Wazazi nao wakaeleza dhamira ya kuhakikisha wanakwenda kutekeleza maagizo haya.
Ila hawa walimu wa kata wana maumivu sana kwenye watoto wetu. Ombi langu ni hilo tu, waangalie hawa walimu wawe makini na watoto wetu, tunawapeleka wakasome, sio kuwafanya punda.
Baadhi ya wazazi, hali ya uchumi, kwamba labda mtoto wao akiweza kufanya mambo haya, mambo ya labda uasherati kwa wanaume, anaweza kupata kipato. Hii mikataba hii kwa mimi kama mzazi naona ni mizuri sana, kwa sababu baadhi ya wazazi hawana mwamko wa elimu.
Hivi ndivyo ilivyohitimishwa mkutano huu wa mkuu wa wilaya ya Masasi akiwa na wazazi, na sasa wazazi hao wanakwenda kutekeleza mikataba walioitia saini mbele ya mkuu wa wilaya ya Masasi. Kutoka wilayani Masasi, naitwa John Kasembe, Azam News.